Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumeona timu mbalimbali zimeweza kuhakikisha zinakamilisha vikosi vyao kwa kusajili wachezaji wazuri kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021 kupitia dirisha kubwa la usajili. Lakini pia kupitia dirisha dogo la usajili, timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zinaendelea kuimarisha vikosi vyao ili ziweze kuwa na vikosi imara. Kwa upande wa Yanga Sports Club hadi hivi sasa wapo Zanzibar wakati wakiusubiri mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wako timu ya taifa na wachezaji wengine ambao wako Zanzibar leo wataweza kushiriki mchezo wa fainali wa Kombe la Mapinduzi Cup dhidi ya Simba. Huku wakati wakisubiri mchezo huu wa fainali, Yanga Sports Club bado wanaendelea kuimarisha kikosi chao kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini pia wale wachezaji ambao wameonekana kutokuwa na uwezo mzuri wataachiwa kupitia dirisha dogo la usajili, na dirisha ambalo litafungwa kesho kutwa ya tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza 2021. Tutaona dirisha hilo likifungwa, kutakuwa hakuna la ziada, hakuna mchezaji mwingine ambaye utaona akisajiliwa ndani ya klabu ya Yanga au akisajiliwa ndani ya klabu nyingine, lakini pia na wachezaji wengine ambao wataweza kutemwa, basi itakuwa ni ndani ya dirisha hili dogo la usajili. Na nikukumbushe kwamba dirisha hili la usajili litakuja kufunguliwa mnamo tena Juni ya mwaka huu. Hapo itakuwa sio dirisha dogo tena, litakuwa ni dirisha kubwa la usajili. Wakati Yanga Sports Club wakiendelea kukamilisha kikosi chao ili waweze kuwa na kikosi imara na malengo yao ya kutoa kombe la ligi ya Vodacom Tanzania na waendelee kuwa unbeaten na kuendelea kushikilia namba moja, basi wanahakikisha sehemu zote wanakuwa imara kabisa. Tumeona juzi wamemsajili beki wa kati, na mara baada ya kumalizana na beki wa kati, lakini pia na usajili wa awali ambao ulikuwa ni usajili wa Saido Ntibazonkiza raia wa Burundi, unaambia kwamba mchezaji mwingine ambaye hadi hivi sasa anaenda kusajiliwa ndani ya Yanga Sports Club ambaye ni striker makini kabisa, striker hatari, anafahamika kwa jina la Fiston Mayele. Fiston Mayele ambaye ni raia wa DRC Congo, nafasi yake ni center forward, ambaye ni striker hatari na moto kabisa. Amezaliwa tarehe 24 mwaka 1994. Amezaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 6 1994. Hadi hivi sasa ana umri wa miaka 26. Ni miongoni mwa mastriker ambao ni hatari kabisa, na unaambia kwamba muda sio mrefu utaona akisajiliwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Fiston Mayele kwa sasa unaambia kwamba tayari mazungumzo kati ya pande zote mbili, upande wake, uongozi wake na timu ambayo anaitumikia klabu ya AS Vita ya ukodi RC Congo, lakini pia na upande wa Yanga Sports Club na wadhamini wao ambao ni GSM, mawasiliano tayari yameshakaa sawa. Kilichobaki ni kuona Fiston Mayele akisaini mkataba ndani ya Yanga Sports Club na akiwatumikia katika msimu huu wa 2020 2021. Je, ni wangapi ambao mtapenda kumuona Fiston Mayele akitumikia klabu ya Yanga Sports Club kwa msimu huu? Share maoni yako kwenye pale comment section. See you next. Bye bye.